Veronica Kilola.
Veronica Kilola. Kwenu ni wapi, Veronica?
Mwatunge.
Mwatunge Mwatate. Na umeolewa
Nilikuwa nimeolewa nikaachwa.
ukaachwa. Kwa sababu gani uliachwa?
Mambo madogo madogo ya nyumbani. Tulikuwa tumekosana kidogo, akaniacha na watoto wakiwa wadogo na hata hajailea hata mtoto mmoja. Na sasa nimeng'ang'ana mpaka nimemaliza. Sasa hivi mtoto ako form 1.
Mmoja.
Mmoja ako form 1, mmoja ako class 7 na mmoja ako class 5.
Alikuacha akaenda wapi?
Yako Nairobi?
Haukumfuata?
Mimi sijamfuata.
Kwa nini?
Hivi hivi. Sasa kama mimi si hivyo.
Ama uliogopa kuishi Nairobi?
Sasa mimi nilikuwa nakaa na mamake, mamake alipofariki akaniambia, ai, wewe shika yako ukae na watoto wako, shamba ndio nimekuganyia.
Kwao ni Nairobi?
Hapana, kwao ni hapa hapa Taita.
Oh. Kwa hivyo umepitia magumu.
Ai, mimi nimepitia magumu. Mimi ndio kwetu wa kwanza, sina chochote. Hivi nauzaga uji, niuze chai, niuze chapati, ndo angalau watoto wangu wakule, ndo mzazi wangu akule.
Oh. Kwa hivyo
Mimi mwenyewe hapa sijasoma. Hivi natamani ningepata mtu anifundishe na naitikia. Na mashida zenye napitia ni shida zenye yani mimi ningepata msaada saizi au ningepata mtu anaweza niongezea mtaji, anitafutie sehemu, naweza furahi sana.
Umesema umeolewa.
Nilikuwa nimeolewa, nikaachana na yeye. Sasa venye niliachana na yeye, saizi mi maisha yangu ni sawa, aliniacha akiona sitaendelea, lakini saizi nashukuru Mungu. Nimeng'ang'ana, mtoto wangu amesoma, ako form 1. Wa kwanza anaitwa Ali, wa pili anaitwa Julius, wa tatu anaitwa Agnes. Sasa mi nashukuru Mungu na hustle, nang'ang'ana.
Alikuachia watoto watatu. Wakati gani huo?
Ai, ni kitambo siwezi elewa. Simekwambia sijaisoma. Sijaisoma na nashukuru, natafutaga ni mtu anaweza shika watoto wangu aniambie nenda shule. Naweza furahi sana.
Watoto wenyewe wanasoma.
Wanasoma sasa, najikakamua wasome. Juu sijasoma, nataka wasome angalau waje ku maisha yao yakuwe mazuri.
Ulifika klasi gani?
Sijaisoma.
Na mzee alipokuacha alikuambia nini?
Hakuniambia kitu, mimi tuliachana vizuri Nairobi. Tulipoachana vizuri Nairobi, mimi nilipofika hapa nyumbani akageuka maneno madogo madogo, sistaki, akaanza kumwambia ai, mimi nikienda vibarua juu kama hanipatii pesa, nikipata kibarua sinaenda kufanya. Sasa ningeenda kufanya, sistaki anampigia simu anamwambia huyu msichana, huyu mrembo wako afanye kazi, ni kufanya nini umalaya. Mimi nikasema hakuna shida, mpaka akaniambia nitakufa na ukimwi. Mimi nikamwambia sikufi na ukimwi, kama ni kazi nafanya nitafanya na nitaendelea. Yeye akaniambia nitakufa na ukimwi, nikamwambia kikaburi yenye unanichimba utajizika mwenyewe. Akakufa. Akakaa kidogo pia mamake akakufa. Mimi sasa si ndo mamangu akanitoa kwa ule mji, nitakaje peke yangu? Bwana nikamwambia mamako amefariki, njoo tumzike. Siwezi kukuja huko. Na siwezi kaa karibu na nyumbani hapo. Mimi nikamwambia sasa, mamangu akasema haya, chukua watoto twende nyumbani. Mimi si nikachukua watoto wangu, niko nao kwa nyumba. Sasa mimi nimepitia magumu, nimelelewa kwa shida na bado niko kwa shida.
Umepitia mambo mengi hayo, eh?
Yaani mimi hata ningepata tu msaidizi anisaidie na wale watoto, ningeshukuru sana.
Ungetaka usaidizi kama upi?
Hivi hivi mtu labda nifungulie mahali angalau naweza kitu juu. Sasa ikurauka asubuhi unazunguka na uji ifike lunch, afu saizi hali ni ngumu. Nina mtoto boarding, nina watoto wako primary, sister yangu mwenyewe ndo namfundisha, yaani sina wa kunisaidia venye nilivyo.
Na wanaposoma nani anawalipia school fees?
Ni mimi.
Unafanya kazi gani?
Hiyo hiyo ya kupika uji. Napika uji asubuhi, napika uji na chapati na chai. Lunch napika nini? Napika chapati ama mchele. Na kuanga na siku ya kubadilisha chakula. Sasa ile shida napitia ni ngumu sana.
Na ulipokuwa unaolewa ulikuwa umempenda ama alikudanganya tu?
Alinidanganya na nipeleka Nairobi. Mimi nikaona venye na hustle sina kazi, wacha niende. Akanirudisha mwanamke. Sasa sina chochote. Yaani venye nilivyo ni Mungu tu. Ilifikia mahali by the way nataka kujiua kabisa, mamangu akasema hapana, usijiue. Zaa mtoto wako ufanye kazi. Sasa mimi nashukuru Mungu, mali niko hapa saa hizi nashukuru Mungu. Ni Mungu tu atusaidie. Na hata rais wetu mali alipo saa hizi Ruto atusaidie wenye tunafanya biashara ndogo ndogo.
Na watu wako wao walisemaje mlipoachana?
Na huyo bwana Hawako, si walikufa kufa. Hakuna mtu nyumbani. Mama baba ya bwana mwenye ako Voi. Anasema wewe lea watoto. Ukimwambia kusaidia anasema ana pesa. Utang'ang'ana na wao kweli? Si unaangalia familia yako.
Mm. Oh. Okay. Na swali langu la kumalizia ni sasa wewe una matumaini gani?
Mi nina matumaini, ninasema yoyote atakaye nisaidia, anisaidia nishike mkono. Maana saizi kuna wenye wanakuja sasa wanataka kwenda form 1 na sina pesa. Sasa niling'ang'ana na huyu nani gavana wetu Mwadime ametusaidia kidogo. Huyu nani Shake ametushika mkono kidogo. Lakini sasa utaombanga kila siku. Utaomba kila siku, si mahali ukae na mahali pako, angalau hata ukipata kidogo unasaidia watoto. Sasa mimi ningepata mtu tu anifungule tu ka hoteli kadogo. Na zashukuru sana kwa Mungu.
Mm.
Mimi najikoseanga maana saa zingine sijasoma lakini najionea ni sina faida. Lakini saa zingine wapata na mabeshte zako anakuambia hapana, uko sawa.
Mm.
Kuna wenye wamesoma na hawana kazi.
Mm. Na vile hukusoma unauzaje uji na unajuaje hesabu za uji?
Ni sawa. Kwa hesabu naye huwezi hesabu najua. Huwezi nibia. Kunibia huwezi.
Ni nini unatamani usome? Ni mahesabu ama ni chemistry ama ni nini?
Nataka nisome nijue hesabu zaidi na nikuje kufanya kazi angalau nisaidie hata wengine.
Oh. Sawa. Sasa hebu tuulizane, Taita Taveta iko ndani ya kaunti gani?
Sasa siwezi jua. County?
Okay, Taita, songa kidogo hivi. Taita Taveta iko ndani ya kaunti gani?
Sasa siwezi jua.
Hmm?
Siwezi jua.
Na Mwatate iko ndani ya kaunti gani?
Inamaanisha?
Yaani wewe hapa unaishi ni Mwatate na kuna counties 47 ndani ya Kenya. Mwatate iko ndani ya kaunti inaitwaje?
Mwatate kwa kaunti yenye inaitwaje?
Mm.
Mi tu tunaitumia tu Taita Taveta yote ama?
Oh. Okay. Na Wundanyi iko kwa kaunti gani?
Siwezi jua.
Na Voi iko kwa kaunti gani?
Siwezi jua.
Oh. Sawa. Sasa hebu nieleze ni kaunti ngapi Kenya? Kenya iko na kaunti kama ngapi?
Kaunti. Hapo bro siwezi kudanganya, siwezi jua.
Mm.
Siwezi.
Mm. Sawa sawa. Unapoishi kila siku huwa unatumaini ukuwe mtu nani, ukuwe kama nani?
Mi huwa matumaini yangu nataka tu nije niwe mwanabiashara kubwa. Angalau hata mtu akitaka tu kusaidiwa, unamsaidia pia na yeye. Unamwambia venye ulianza, venye maisha yamekupeleka na mahali umefikia ni hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm. Mm.
Ndio hivyo.
Oh. Utamwambiaje huyo mzee mahali alipokuacha?
Huyo mwenye aliniacha bwanangu.
Mm, mm. Utamwambiaje? Ujumbe gani utampatia?
Mimi nitampatia, nitamwambia tu, mimi nasema ni asante venye aliniacha. Kuniacha kwake asione eti nilianguka, ndio nimeinuka.
Okay. Sawa.